Eh bwana, mambo vipi?
Eh bana, fresh kabisa.
Bwana, leo tumeshuhudia mchezo wa Al Hilal na Waarabu hapa. Shangwe limekuwa kubwa, wameutumia vyema uwanja wa nyumbani. Ukiwa kama shabiki wa Simba, umeshindwa kutumia uwanja wa nyumbani, wageni wamekuja leo kutumia uwanja wa nyumbani na wamefanikiwa. Umejisikiaje baada ya matokeo?
Matokeo haya inatakiwa ifundisho kwa vilabu vyetu. Unapokuwa nyumbani wenganga ujitahidi sana, sababu game za Afrika ni home and away. Advantage kubwa huaga iko home. Kwa hiyo unapopoteza mchezo wa home unaongeza kazi, yani unajipa kazi kubwa ya kwenda kufanya away. Kwa hiyo kwa vilabu vyetu na wahaso, kesho mtani anacheza na Ahly. Ahly ni klabu kubwa. Wasibabaike na misuli, wasemaji tuachie kazi yao, wanaongea tu, lakini kinachotokea uwanjani huaga ni tofauti. Kwa hiyo wawe makini sana, kwa sababu hizi ni game. Kwa hiyo Al Hilal wametumia vizuri uwanja, na hii nadhani ilianzia kwa Katumbi, ile kidogo iliyoamsha nao akachange maamuzi kama watumie uwanja huu. Uwanja huaga mashabiki wa Tanzania sio wachoyo. Ukiomba company wanafanya. Watu tumekuja uwanjani, wenye vibe wameshangilia, wanaotazama mpira wameangalia, lakini kama mimi binafsi nilikuwa nimekuja kuangalia wenzetu wanafanya nini. Unajua hizi timu, hii ni faida kwa mashabiki, tunaongeza uelewa sana wa football. Unavyokuja kuangalia wageni wanavyocheza, mbinu. Umeona Al Hilal hawajataka kukaa na mpira, wamewachia wenzao, lakini wao walikuwa kwenye timing. Yanga jifunze kitu kesho.
Eh bwana, Al Ahly wewe tayari umecheza nayo na ushamuua mara nyingi hapa kwa Mkapa. Young Africans akiwa kwenye ubora wake anaenda kukutana na Al Ahly. Namna game ambavyo naiona, wewe ni shabiki wa Simba na umezungumza hapa kwamba umekuja kwa support Al Hilal. Vipi kesho wa Young Africans watakavyocheza? Utakuja kwa support, lakini pia game unaionaje kwa Yanga?
Hii game wameirahisisha sana, lakini sio kweli. Kwenye makaratasi inajieleza, lakini kwa mashabiki wanakwambia wanashinda. Ndio maana wameandaa kabisa misuli, Bakadei. Umeona hizi sio game za home za kwetu tunaziletea masiala. Hizi ni game kubwa, umeelewa? Hii ndio michuano ya Al Ahly, umeelewa? Ndio maana ilivyoshika nafasi ya tatu akampa akaja kuicheza hii michuano, alikuwa kule kwake Kaluzi, umeelewa? Kwa hiyo kwa Yanga hii game ni game ya kimkakati. Al Ahly kwa quality huwezi kumshinda. Hata sisi tumempiga nadhani mara mbili hivi karibuni. Hii ya juzi kachomoka, kapata sare. Manake kabadilisha mifumo, hata ujaji wake Tanzania anakuja tofauti na zamani. Sasa hivi anakuja na mafuta, si maji. Yani ingewezekana mpaka ardhi wangekuja nao ya kwao, lakini tu ardhi haihamishiki, umeona? Kwa hiyo sasa hivi wanakuja kwa attention. Tumecheza mechi nao juisi wametunyima juisi. Yaani mchezaji anakuomba juisi si maji wamemnyima. Manake wamejipanga kwa kila kitu, yani wako vizuri, fitna wanazijua, umeelewa, wanajua michezo ya huku. Kwa hiyo sasa hivi kidogo wameanza kupindua, ndio maana unaona hata mechi yetu ilikuwa ngumu ya ile ya Super League. Kwa hiyo kwa Yanga kushinda sio kama haiwezekani, lakini wanahitaji mkakati, sio hizi kelele za nje. Mkakati maalumu wanaweza wakashinda mechi ya kesho.
Shukrani sana.